Tutazishughulikia hoja hizi kwa haraka zaidi kabla ya mchakato haujafika mbali zaidi.
Hakuna alichokifanya kata ya Mbugani, hakuna alichokifanya. Njia hazipitiki. Hiyo tu ofisi yao anayofanyia kazi, hiyo ofisi yao haieleweki mpaka leo, miaka 10 kakaa. Kafanya nini pale? Hata siku moja hajaja kutuita wananchi hapa, jamani, watu wangu msogee tuongee tujadiliane haya na haya. Hakuna. Hatima yake tena anakwambia tena miaka hatumtaki huyu Kananda, hatumtaki jamani. Mama Samia, nisikilize, tusikilize sisi wananchi wako.
Changamoto ndio kama ambavyo unaiona.
Hatumtaki Kananda.
Hamumtaki.
Hatumtaki kabisa.
Ikitokea sawa.
Hajatufanyia chochote kile sisi Kananda hajafanya chochote kile kata ya Mbugani. Hajafanya.
Kwa hiyo kwa upande wako unadhani shughuli za kimaendeleo katika kata hii yeye hawezi kuwatimizia matakwa yenu?
Hawezi, kwa sababu
Ikiwa ameshindwa asubuhi, jioni ataweza?
Hivyo basi nyinyi kama wajumbe na ambao mlipiga kura katika eneo hili, mnatarajia nini kati ya hichi ambacho kilitokea? Je, matokeo yarudiwe kuhesabiwa ama kura zihesabiwe upya? Wewe unasemaje?
Na tupige kura upya, matokeo ya uchaguzi ufanyike upya, kwa sababu idadi ya watu tulikuwa hatujatimia, tufiki 400. Lakini
Wewe fikirie, mwenyekiti wa wilaya Tabora mjini naye pia alizuiliwa kupiga kura, hakupiga mwenyekiti wa wilaya na mwenyekiti wa mtaa hakupiga.
Ndio. Baada ya kuzuiliwa kuna labda njia yoyote ile ilitumika labda kuomba msaada, ikiwa ni kwenye vituo vya polisi ama shirika la kupambana na rushwa PCCB na maana ya TAKUKURU, kuna jitihada zozote?
Walituzuia na walikuwa wanatutishia amani na kusema kututia polisi na wakatuitia defender. Alikata mtu kijana yule pale mwenyekiti wa tawi alimkata pamoja na katibu wake wasipige kula, lakini alipofanya fujo wakamrudisha. Jina lilitoka wapi kama jina ametoka wilayani na kaisha katiwa wilayani?
Mwenyekiti wa tawi naweza nikapata nafasi ya kuongea naye? Sawa, nitakukata, njoo njoo. Yeah.
Wanakukata, njoo hapa uongee.
Unaweza kanielezea hiyo scenario ilikuwaje, yani kwamba jina lako limekatwa ghafla likarudishwa?
Aya, mimi jina langu lilivyokuwa limekatwa kwa sababu nilivyokuja kuchachamaa mimi na uongozi wangu mzima. Yule mbabe, kuna jamaa anajiita mbabe, anajiita Hamisi Mwamba. Yeye alichosema mimi nitakufanyaje? Nitakuweka ndani na unibabe chochote. Kwa sababu mimi hauwezi kuniweka ndani, natetea haki yangu. Kipindi naimba ya yena, wewe ulikuwa haupo. Na wewe sasa kujifanya hii kama CCM ya baba yako au kama CCM ndio unaitegemea paka kula kwako wewe. Naomba majina yetu yafanyaje? Yarudi. Kwa hiyo nilipokuja nimekuta nimesala pale, nimesala na uongozi wangu, ndio majina akafanyaje? Yakarudishwa. Na ndio mimi kwenda kupiga kula, lakini pale kuna mbabe mmoja anajiita Hamisi Mwamba na alifanya CCM kama ni ya baba yake. Na huu uchaguzi wa jana hatujauelewa, tunapo uchaguzi urudiwe, kwa sababu pale kusema uangalie kuna ule umati tulikuwa tupo pale, hatufiki watu 402, hatufiki pale, tupo 100, pale tulikuwa zaidi ni 100 tu, 120, 150, lakini sio 402. Umeona? Na ametupiga pale kwa sababu kuna kosta ilikuwa inakuja na watu kutoka Sikonge na majina ambayo yanatajwa pale, watu wengine tunawajua, wengine wapo Dar, lakini anatokeza mtu mwingine anakaa anapiga kula pale. Kwa hiyo naombeni tusaidie jamani, huu uchaguzi naombeni urudiwe. Umeona? Tunaombeni mtufikishie salama.
Sawa.
Kwanza bado hatujapokea kwa mujibu wa maandishi, hatujapokea kwa maandishi malalamiko yao hasa yanahusu nini. Tutakapopokea, kama nilivyowaambia hapa, tumefungua sasa. Baada ya hoja hii tumekwenda kufungua mlango sasa, kwa maana kupokea malalamiko, hoja zote zilizokuwa zinagusa uchaguzi. Tutakapozifuatilia na kuzibaini kama ni hoja genuine, zina namna ya kushughulikiwa, chama hakitasita kushughulikia kila aina ya changamoto, aidha hoja na dosari yoyote iliyojitokeza katika uchaguzi. Tutaishughulikia na baadaye tutawaeleza, na hata ninyi waandishi wa habari mtaona, tutawaambia yale malalamiko yaliyopokelewa yako kadhaa, lakini malalamiko haya yameonekana yana hoja za msingi, lakini malalamiko haya yameonekana hayana hoja za msingi, na mwisho wa siku sasa tufike mwisho, kwa sababu katika mashindano kulalamika ni lazima tu. Mnajua nyinyi mnaweza kuwa mnakimbia mbio, mnakimbia, lakini mtu akasema labda nilitaka kujikwaa au kuna mtu alinigusa au akafanya hivi, awe yapo tu, lakini kwa sababu kila mmoja alikuwa anatamani kuwa namba moja, lakini sasa haya yalivyotokea, Anaweza akaanzisha hoja nyingine sasa. Sasa tutakwenda kupima hoja hizo zilizoanzishwa. Hoja hiyo ni ya msingi katika namna ambavyo inaweza kuleta labda mkanganyiko, aidha imekinzana na kanuni za chama chetu, na baadaye kuona namna ambavyo tutakavyozichukulia hatua. Lakini hatutapuuza hoja yoyote ambayo itakayojitokeza, aidha itakayoletwa hapa katika ofisi yetu kwa ajili ya kushughulikiwa, ambayo itagusa uchaguzi. Na kama nilivyowaambieni kwamba tutazishughulikia hoja hizi kwa haraka zaidi kabla ya mchakato haujafika mbali zaidi.